Sawa, watu wengi inawezekana tulikuwa tunamuelewa Amber Lulu back in the days, ule muonekano wake ule wa bleach fulani, na inavyoonekana kama hizi siku mbili tatu wao watu ambao wanaweka bleach wameamua kama kubadilika, kwa sababu nimeona Pacome amebadilisha kwenye ile bleach, ameiweka yake na niliu ya blue fulani, and this time around bwana Amber Lulu naye ameamua kuacha ile brand yake ya bleach kichwani na kuamua kusuka. Lakini kuna namna ambayo sisi tulimpenda au sio kama sasa hatumpendi, tumempenda, lakini mwisho wa siku ndio kitu ambacho tukiwa tumemzoea. And this time around ameamua kusuka. Hii imekaje kaje? Hatupoteza mvuto, lakini kwa sababu uzuri tuko naye hapa, hatujibu kuhusiana na hilo.
Mimi umeshasema kwamba ni msanii. Msanii always lazima vitu tofauti tofauti. Ndio maana mwingine anaweka dread, ananyoa kipara. Leo kaeka hivi, kaeka hivi. Kwa hiyo ukisema kwamba ni Kazania, kwanza kuna kansa ndugu yangu. Ni Kazania tu Amber Lulu Amber Lulu, kuna amba kibao mtaani ukipita hadi Mabamedi kila mtu. Sio sijasema kama Bamedi sio mtu. Lakini sasa imekuwa sasa sio kitu ambacho kipya kama ilivyokuwa before. Unajua before watu walikuwa bleach wanaichukulia, well, bleach sio leo zile. Lakini ikafika muda fulani bleach ni brand. Sio unanielewa? Kwa hiyo bleach brand imeanzishwa na Amber Lulu, ndio maana sasa hivi unaona kila mtu anaweka bleach. Umeelewa? Walikuwa kuna Defao huko kuna nani, baadaye ikakata. Ikarudisha tena bleach, hivyo kila mtu. Kwa hiyo na mimi nitaweka style nyingine ambayo kila mtu itakuwa icon. Yeah.
So, unajivunia hivyo kwamba kusababisha watu mtaani kuwa na bleach hasa warembo.
Of course warembo wengi. Alafu ni mrembo akiweka bleach white platinum anapendeza sana. So hata sio tu nini hawa. Sio warembo tu. Hata baadhi ya wasanii wanaweka bleach.
Hongera kwa hilo pia. Umekuja na tsunami pia nimeiona. Why tsunami?
Kwa nini unasema white tsunami? Nyimbo nyingi ukisikiza. Wanakwambia tumegarika tsunami, vumbi lao limkute nani? Unajua kuna mapenzi, kuna vitu vingi. Kuna magarika, kuna masunami, vumbi sijui la wapi, la wapi. Fitina kuna mapenzi ni nyingi. Ukisikiza utajua maana ya tsunami. Yeah.
Wewe ushaikutwa na tsunami?
Lishanikuta hilo.
Kwaje?
Chika.
Uliachika ama umewahi kuachika mara kibao?
Kuachika kutaka. Mimi niliachika nilitaka. Unajua kufukuza kwa toka. Kufukuza kwa toka. Vitimbi tu utaona, ngoja nimwache mwenyewe. Na unajifanya unalia nimeachika. Kwa sababu alhamdulillah sasa umeenda baba. Nashukuru.
Kuna kitu uliposti kwenye Insta story yako kwamba leo kama sitaenda live. Baada ya hapo imekuwa kimya. Nini? Walikuwa wanakuja na nini yani? Kuna nini kilikuvuruga mpaka ukatamani kuingia live kuongea?
Waja tu, unajua saa nyingine mafans wanakuwa wa shamba sana. Yaani wanakupangia maisha mpaka unaona sasa ngoja niwachambe kwanza. Niwatikise na nyie kama mnavyonitikisa mimi. Maana mnadhani maisha kwa star mnadhani ni rahisi sana. Siku hizi mama umetulia. Siku hizi sio ukitweki. Unafundisha nini watu? Unafundisha nini watoto? Fyoko fyoko. Unajua mpaka unasema sasa. Sasa ngoja niwachamba. Ngana yani ni mimi kama hizi the switch yuko na refresh.
So ukiwaendekeza sana kama wanakuchanganya hivi.
Yaani mashabiki yani sio kuendekeza. Kwa mfano mimi hapa katikati walinichanganya sana, nikasema sasa hawa sijui wafanye nini. Lakini sasa hawa nisumbui. Nishaamua ni mfanye mnavyotaka, yani mnachotaka. Mimi sio shida zangu.
Mimi ile swali nataka nikuulize. Ni maswali mawili natakiwa unijibu leo. Amber, okay. It's okay. Jumatatu mpaka Jumapili Amber anakula bata mara ngapi na analala masaa mangapi?
Jumatatu mpaka Jumapili. Nakula bata Alhamisi. Jumatano Alhamisi. Na hebu nikumbuke vizuri, maana na bata nalo. Unajua bata ni vitu vya ku unajua sasa bata tena. Ila mara nyingi mimi bata napenda kuanzia Alhamisi.
Yaani kila wiki lazima uende ukaenjoy.
Sio kila wiki. Mimi kwanza sio mtokaji sana wa club. Yaani sio sana. Mimi tu window vitu vyangu. Alafu mimi napenda nikiona vibe na recording, nikiona vibe na tafuta kitu cha kufanya cha content. Yaani ni ndio hivyo. Kwa sababu saa nyingine unaweza kwenda sehemu mtu akakuchokonoa tu akatafuta chokochoko tu. Wengine kutembea na mabouncer wenyewe. Unaelewa? Mwingine anategemea bouncer. Hata mchokonoa mtu ndio na bouncer. Mimi bouncer mwenyewe. Mwanzo tena kumfuata fuata. Yeye kulipia bouncer sababu nika upatu wangu mimi.
Kuna time watu kama wanakuchukulia kama ni mtu wa bata sana, pombe sana, nini vibe hivyo kwa sababu ile na mambo umejiweka. Alafu ukiniambia wewe sio mtu wa bata watakuwa wanashangaa.
Nilivyojiwe, ila sio kwamba ndo sio kama ndo nilivyo. Mimi naweza nikajichetua tu ukajua nimelewa.
Hapo ulipo sasa hivi vipi?
Niko fresh bro. Moja, mbili. Unanichanganya, wewe ndio unanichanganya sasa. Wow, niko vizuri mwenzangu.
Sawa, sisi bwana tunamfahamu kama mmoja kati ya wasanii wazuri sana. Hapa namzungumzia Amber Lulu, na kuna namna ambayo ukienda kwenye mitandao ya kijamii kipindi cha nyuma hivi, pengine unaweza ukakutana na zile videos amelewa, anagombana na watu, anatukana na watu. Ni vitu ambavyo tumevizoea sana kwa Amber Lulu. Na kuna namna ambayo sasa hivi anawika sana ngoma yake ya Tsunami, na sisi tunampenda kama msanii mzuri. Lakini this time around bana amekuja amesema kwamba eti ameacha pombe, yani ile pombe ambayo alikuwa anakunywa sana that time, ambazo zile video tulikuwa tunaziona sana, inawezekana pengine tusizione kwa sababu pia napo ameacha pombe, yani ulevi, pombe, sigara ameacha sasa. Sigara ipo, pombe ameacha sasa, lakini kwa sababu tuko naye hapa atuambie sisi wenyewe pia napo tuna ndugu zetu ambao walevi, inawezekana hii tiba ambayo anaitumia yeye sasa hivi ikatusaidia kwa wale ndugu wengine waache haya mambo. Amber Lulu.
Kuna kuacha na kupumzika. Mimi nimeacha kwa sababu kuna matukio mengine ndugu yangu, pombe najua nayo sio chai. Muda ukiendekeza kuna vitu ukiviendekeza unajikuta kuna vitu unapoteza. Akana ambao vitu sio vya muhimu. Pombe zipo tu tunakunywa daily, kwani kuanzia tumeanza kunywa hatujai kumaliza Blualis. Wala hatujai kumaliza manani ya NS, sijui manini ya nini bandi za watu. Sio unaelewa? Kwa hiyo zipo tu. Unatulia, ukiona siku una vibe, ndio kama hivyo. Mimi sinywi pombe mpaka iwe namba Alhamisi, Jumamosi, na hizo siku nachagua siku ambazo naona hizi labda ni vibe kidogo, nipate usingizi kidogo, sio kwamba ni kitu ambacho lazima nifanye ndio ni maisha yangu yaende, hapana. Yeah.
Hongera.
Nashukuru. Ni kitu rahisi ukiamua.
Madawa labda umetumia kuzuia,
Kama dawa kuzuia. Unajua malazi nayo tufanya tunaacha vingi.
ama company pia washikaji wa ajabu ajabu.
Unajua saa nyingine unajua vitu hivi. Kuacha lazima kuna sababu kama ulivyosema. Sometimes unaona sasa tunakuelekea sio ndugu yangu. Break kidogo. Nimechoka. Jamani kuna nyimbo yangu inaitwa Tsunami huko. Gera rahia.
Swala la mwisho. Amber bana, unavyoonekana muonekano wako ni kwamba wewe unapenda washikaji fulani hivi wagumu wa hip hop fulani hivi, yani washikaji fulani ambao ni wagumu, sio wame kuingia nao kwenye mahusiano yani hivyo boshin fulani vile sio nini hivyo.
Koma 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 koma. Muwe. Sitaki kabisa.
Kwa nini
Mungu wangu koma koma. Mungu wangu sitaki tena.
washikaji fulani hivyo wagumu wagumu wewe ndo unawapenda? Kwa nini unataka kuwazungumzia? Swali gumu sana ile.
Hapana, hapana.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m.